Siku chache baada ya wanafunzi 52 kutoka shule ya sekondari ya Kolanya katika kaunti jirani ya Busia kupatikana na virusi hivyo.
Siku zinavyosonga ndivyo virusi vya COVID-19 vinaonekana kuendelea kusambaa hususan katika maeneo ya mashinani. Katika eneo la magharibi, kaunti ya Kakamega ikiwa imeathirika zaidi, na pia kaunti kama ile ya Busia pia ikianza kuathirika. Tulipoona hapo jana wanafunzi wa shule ya upili ya Kolanya 52 wakipatikana na virusi vya korona, kando na miongoni mwa walimu wengine. Kwa hivyo shughuli imekuwa viongozi mbalimbali wakijaribu kutembelea shule mbalimbali na kuhakikisha kwamba usalama wa wanafunzi uko sawa na wanafuata sheria ambazo zimewekwa ikiwemo kuvaa barakoa na kuwa na vitakasa mikono ili kujaribu kuzuia maambukizi ya virusi hivi katika shule. Manake wazazi wengi na viongozi wamekuwa na wasiwasi wakati ambapo virusi vinasambaa kule nje. Pia ni hatari kubwa zaidi ikiwa virusi hivyo vitaingia katika shule mbalimbali, shule za upili, shule za msingi ambapo watahiniwa wakati huu wapo shuleni wakiendelea na masomo yao. Katika eneo hili la Shirere, viongozi mbalimbali wakiongozwa na wawakilishi wadi wamekuwa wakizuru maeneo mbalimbali na kuchunguza hali ilivyo katika shule hizo.
Siku ya leo niliamua kutembelea shule zangu ambazo ziko Shirere kwa sababu tumepata habari ya kwamba Shirere ni hotspot, especially area ya Amalemba. Tumepoteza wapendwa, na jambo ambalo ningependa kusisitiza ni ya kwamba tunataka hawa wanafunzi wapeleke ujumbe nyumbani ya kwamba corona is real, COVID-19 is real, kwa sababu tumepoteza wapendwa wetu, Daktari Alshula, tumepoteza Dr. Yisi, tumepoteza yule ambaye alikuwa anawania kiti cha ugavana, Mheshimiwa Mebo Muruli, tumepoteza tena mfanyabiashara hapa mkubwa sana Ken, na wengine wengi ambao siwezi kuname saa hii. Wakati nilifika kwa hizo shule, ilikuwa jambo la kushitia sana, kushangaza ya kwamba watoto hawakuwa na masks, na tena hata shule zingine hazina thermogun. Kwa hivyo ni jambo ambalo ningelipenda Wizara ya Elimu, na nauliza CS Professor Magoha ya kwamba shule zimefunguliwa but the readiness is not there kukabidhi hii janga la corona. Mimi kama mheshimiwa wa area hii ningependa kumuuliza His Excellency Mheshimiwa Oparanya ya kwamba hata kama inawezekana, we deploy some nurses, doctors on temporary or casual so that they help us to meet this very serious pandemic issue of COVID. And therefore naomba tu hata serikali kuu pesa zisikae tu huko Nairobi, wacha pesa ziende mashinani, kwa sababu inaonekana sasa COVID virus imetoka Nairobi sasa imeingia mashinani. Na hivyo ni jambo ambalo ningependa watu wapate sanitizers, wapate sabuni, wapate masks so that we protect ourselves from this very serious virus.
Kuja kuhimiza walimu, wanafunzi na wafanyikazi kuhakikisha kwamba maagizo ya serikali kuhusu afya na hii mambo ya COVID-19 tunapaswa kuichukulia kwa serious. Tumekuwa tumepanga mikakati pia kabla tufungue. Tuko na sabuni, tuko na thermogun, tuko na masks, kila mwanafunzi ako na mask na sanitizer. As teachers and everybody else, we are insisting to our students and have been very cooperative, ensuring that all the protocols that are required, they are doing it. In the morning, they cooperate to take their temperatures, they frequently wash their hands, they sanitize, and they keep the social distance in all places. And we are proud of them. This is a sign that the message has reached back even to their villages. So when they come to school, they are doing exactly what is expected by the government, and we are happy with them.
Na tukisalia kwa masuala hayo ya elimu ni kwamba idadi ya visa vya korona miongoni mwa wanafunzi vimeendelea kuongezeka, huku hata mipango ya uwezekano wa wanafunzi walio nyumbani kufungua shule ikionekana kuvurugwa. Je, washikadau katika sekta ya elimu wana hisia zipi? Bila shaka mtazamaji, ni taarifa ambayo tutakuwa tunaipata kwa kina tunapoungana na mwanahabari wetu ambaye ni Shadrack Miti akiwa katika studio zetu za